Kama uko na ulizo yoyote ya Biblia ukuye, nimeleta Biblia na kurépondre. Ulizo yoyote ukuye ni kurépondre. Baba wetu Yesu Kristo naye kuwa juu ya yote, we pamoja nasi kuanza na kumaliza kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu abariki bashofere wote wa Kasindi kwa jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote, Biblia inasema kwamba taifa yo inapoteaka kwa kukosa kujua. Kuko kwengine wanasema kitu fulani ni zambi, mekumbe Biblia na inasema haiko zambi. Kuko kitu nyuko nasema utiakose ni zambi, kumbe hata Biblia inasema haiko zambi. Kuko kitu nyuko nasema useme kitu fulani haiko zambi, kumbe na ni zambi. Alafu watoto wa Mungu wanaongozewaka na Biblia. Avant nikupatie, nimeona wa kwanza iko na question. Que Dieu vous bénisse frère. Kia simama hapa. Frère, merci. Mungu akubariki. Usimame pale. Avant ulize question. Ninapenda niseme hapa vitu vitatu. Avant frère aulize question. Ninasema hapa vitu vitatu. Na vile vitu vitatu kama unajua kwamba nimedanganya, ukuye tuulize Biblia. Kitu cha kwanza njoo hiki. Kila mtu mwenye iko hapa ku parking ya Kasindi na nyie wenye mnanisikia, kama ulibatiziwaka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nakwambia kweli bila kukudanganya, utakufa unaenda kwa shetani. Na mwenye alikubatizaka hakutumiwaka na Yesu. Kama unapenda ujue kweli, nimeleta mabiblia njoo hizi hapa, ninakuonesha kweli yote. Jambo ya pili njoo hii. Kama ulibatiziwaka na uko mtoto mdogo, mwenye alikubatizaka alikudanganyaka, ile ni kweli na ni amina. Jambo ya tatu njoo hii yenye ninasema, kila watu bakusema kwamba Mungu ni utatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kanisa yote ya kufundisha vile kama ni yako frère, bila kukudanganya, uko mkanisa ya shetani. Mwenye atakuwa na ulizo sasa, nimekuja na mabiblia njoo hizi eh. Merci beaucoup. Jambo ya pili, ya tatu, ya mwisho kwenye namalizia njoo hii. Kila mtu mwenye iko mchisomo kenye banasemaka seme Mukristo anapotezaka wokovu. Yaani ukiamini leo ukifanya kazambi kadogo ero pale Mungu amekukatala. Ile kanisa nayo haiko ya Mungu, ni ya shetani. Magharibi ya leo tunabambia kweli, kufika mbinguni Mkristo yoyote hatufikake mbinguni juu ya tabia ya mzuri, hatufikake mbinguni juu ya matendo ya mzuri. Tunaokolewa kwa neema kwa kuamini Yesu Kristo. Mkristo hatari kufia muzambi ya namna gani? Mkristo hapana mpagani, hatari kufia muzambi ya namna gani? Ana uzima wa milele. Uzima wa milele haishake, mtu asikudanganye. Mwenye iko na ulizo, alafu ninapokea mwenye iko na ulizo. Kanisa yoyote yenye iko na hapa, kama uko mkanisa ya kuhubiri aseme pombe ni zambi, ile kanisa ni ya shetani.
Kakunya kwechi. Leta kule chizima.
Alors mwenye anapenda ajue kweli, question ya kwanza ninaipokea, ninafanya hapa muda ya kidogo. Question ya kwanza, mwenye iko na question mwingine akuye, tunasoma Biblia. Ndiyo frère, Mungu akubariki.
Ianze fundisha sa Biblia yonga.
Frère, Mungu akubariki, elezema unajua ile vérité. Kila mtu akusema kwamba Yesu haiko Mungu Baba, uko chombo cha shetani. Yesu ndio Mungu Baba, Mungu mmoja, hakuna mwingine.
Yo Mungu Baba. Kobe nabe.
Mwenye iko na ulizo bienvenue. Kila mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza alikudanganyaka.
Abo ya.
Utakufa sai hata ulishalipa zaka ya mapadri, mwenye atokaribisha wa kwanza ni shetani. Kama unapenda ujue kweli, tunasoma Biblia, njoo, hakuna kuvicha.
Ndiyo.
Mwenye iko na ulizo wa kwanza ni nani? Okay, bien, vas-y.
Mimi.
Ndio.
Sasa kuulizo merci kwanza kunipa wakati ya kusema.
David. Ndio.
Manake niko nenda shangala sana.
Msikie question yake. Ndio. Ndio.
Yo Yesu yeye peke ambo alishukia kapa ati ambo anakia tukufei.
Onyesha.
Jo ibwa hizi siku ati ambo mimi nakia kwa kufia shu malolo wenyu zote. Lakini buko nenda ona kesho tunakufa. Kesho ingine tunakufa. Kesho ingine tunakufa. Kesho ingine tunakufa. Enje choko yenu. Na chekanye kwa za kutibu na riokite ndivyo mamulondo machonga.
Pardon, msikie ameuliza question ya bien. Tena yenye iko sensible. Frère yangu kwa heshima kubwa rudia mkesio. Pardon, msikie. Anasema nini?
Nyitya. Nitiyo Yesu Kristo mwalwe lubula ati ambo akashesha tuholera okochihugo. Neribwa ngasweka rino bukacha omundu nahola, ibwacha omundu nahola, ibwacha nawundi, ibwacha nawundi. Neryo nitibwa aryohibwa ngashatoholera kuchahe.
Okay, sasa Yesu alikiaka tukufia kunini? Pourtant Biblia inasema kwamba alikia tukufia juu ya dhambi zetu. Vedire ndio alitukufiaka. Okay, msikie. Réponse njoo hii. Yenye usisahau wake. Mumutu muko deux parties. Kuna kuwa mtu wa ndani na kuna kuwa mtu wa nje. Ninavionyesha hapa selon Biblia. 2 Corinthiens chapitre 4 verset 16. Msikie ninasoma. Inasomeka hivi. Frère, sikia, uko na raison. Uko na raison. 2 Corinthiens chapitre 4 verset 16 inasomeka hivi. Kwa sababu hii hatulegei, lakini kama mtu wetu wa nje anapooza, lakini mtu wetu wa ndani anafanywa upya kila siku. Veut dire mtu anakuwa kama mtu wa ndani, anakuwa na mtu wa nje. Mtu wa ndani njoo roho yako, na ile roho yako njoo wakati umeamini Yesu, Biblia inasema una uzima wa milele. Ile roho, yani mtu wa ndani haikufaka, iko na uzima wa milele. Lakini mtu wa nje njoo hii mwili yote, hii mwili ndio uko nayo. Kama Yesu alikuyaka kufia dhambi za wanadamu, sikia. Unanisikia? Okay. Kama Yesu alikia kufia dhambi za wanadamu, haimaanishi kwamba wewe ile mwili yako haitakufaka. Unanisikia? Juu kama inakufa haiko roho yako, lakini mwili yako ndio inafanya nini? Inakufa, me roho yako iko na uzima wa nini? Wa milele. Eske unanisikia kile? Tunatia verse nyingine ya kuonesha jinsi mwili yako ni ya dhambi ndio inasha inakufa. Romains chapitre 6 verset 23. Sikia kweli frère. Njoo ile. Romains chapitre 6 verset 23. Inasomeka hivi frère. Romains chapitre 6 verset 23. Okay, inasomeka hivi, sikia. Inasomeka hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Bwana Yesu Kristo. Wakati umeamini Yesu, roho yako inaamini Yesu, inafanana na Yesu, maana Mungu ni roho, unakuwa na uzima, hata unakufa una uzima, ile roho haiwezi kufa. Lakini Biblia inasema hivi, sikia, utauliza tena. Biblia inasema hivi, aseme mshahara ya dhambi ni mauti. Hii mwili yenye uko nayo, ikuwe mwili ya pasteur, ikuwe mwili ya padiri, ikuwe mwili ya pape, ikuwe mwili ya mupelere, ya mkatoliki, ya musebeka, hii mwili yote ya wale wote ni ya dhambi. Na ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni kifo.
Ni mauti chama
Ndio maana mwili ya wale wote itafaka nini? Itakufaka na inaoza.
ndiyo
Lakini mwenye aliamini Yesu, mtu mwenye aliamini Yesu, roho yake ina uzima wa nini?
wa milele
Wa milele. Ile roho haikufake, ile roho haiozake, yeye iko na uzima wa nini? Wa milele. Alors sikia frère, sikia frère, kwa kusema kwamba Yesu hivyo, mbona alikiaka tufukufia kunini? Yaani nimekuonesha kwamba Yesu alikia okoa mtu wa ndani, mtu wa ndani, yani wewe gisi uko pale, si unaona ile mwili yako iko nafanya hivi, ile sauti niko nasema haiwezi onewa.
Niko nafanya
Ule njoo mtu mwenye anaitiwa wa ndani, na siku ule mtu atatokoka muweye déjà unaenda muserke, unaenda mulikerete, banakutia mumorgue. Unanisikia frère? Alafu ile njoo réponse inaweza kupatia. Musikie nibambie ile question yenye frère ameuliza, watu wa mingi wanazaniaka kwamba juu Yesu alikuyaka kudunia veut dire mtu hawezi kufa tena. Hapana, mtu anapasha kufa paske anabeba mwili ya nini? Ya zambi. Njoo ile. Na hata ulikuwa nako mtakatifu wa yeye, mtu asikudanganye mwa hii dunia yote. Ninabambia kweli, ninalapa Mtu asikudanganye, mie niko pastere, mie niko pèlerin, mie niko sebe kama orobe, mie niko padri, inasema polepole sina zambi, ni bongo. Ninawasomea hapa verset. Musikie nyie peke. Mwanadamu yoyote ni mwenye zambi. Inawaonesha hapa. Mhubiri chapitre 7 verset 20. Musikie gisi inasomeka. Mhubiri chapitre 7 verset 20 inasomeka hivi. Hakika hakuna mtu mwenye haki hapa chini ya dunia anayetenda mema pasipo kufanya dhambi. Aseme hapa kudunia hakuna mtu, hata mtu alivala kole yaye, hata anasema anabeba robe yaye, hata anasema anaendaka Buhira kule kwetu. Hasikudanganye, Biblia inasema mwanadamu yoyote ni mwenye nini? Zambi. Ile ndio vérité. Hata dada unatingiza ye, unatingiza ye, na huko mwenye nini? Zambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyewe wenyewe mko pale mseme mshaokoka. Makuta zianguke hapa $1000. $1000 yangukie pale. Utaona tu kaka anatokea kula anaanza faa tu hivi, anafaa tu hivi. Anaanza chezea ukweshi, ashaona makuta utaona tu anafaa tu hivi. Yaani mtu asikudanganye aseme, oh sie hatuna nini. No, mwanadamu yeyote ameokolewa kwa nini? Kwa neema. Ngoja nibasomee na ile verset. Ephésiens chapitre 2. Frère naona uliza. Okay, merci papa. Bakia pale namalizia pale, namalizia kwa hii verset. Waefeso chapitre 2. Waefeso chapitre 2. Verset 9 inasomeka hivi. Inasomeka hivi. Kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Samani, kwa maana umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo, asiwe mtu atakayejisifu. Vérité ndio ile ba frère. Sikia nikwambie, kuokolewa kufika yetu mbinguni haiko juu ya matendo yako ya mzuri. Unaweza kuwa hausharatikake, unasaidiaka bayatima, unasaidiaka bajane, unatoaka chisobo muzaka ya mingi, unatoaka makuta za mingi, haufanyake mbaraka, hauibake. Ile yote imaanishe ke ile njoo uko mtakatifu? Hapana. Condition iko moja kukuwa mtakatifu ni kuamini nani? Yesu Kristo. Na wakati unaamini Yesu, Biblia inasema una uzima wa nini? Wa milele. Lakini haimaanishi kwamba mwili yako haitakufaka. Mwili yako itakufa tuko na semase ya nini? Ya zambi. Frère, karibu kwa question. Pardon, msikie question. Msikie pardon, oui frère.
Wakati ulianza tufundisha ulituonesha dini zenye tumeenda kwa gisi tulibatiziwa vibaya. Unasema mwenye yeyote aliyebatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ba haiko kupata.
Ndi.
Sasa wewe unatuletea ya kweli.
Merci.
Ndio.
Ubatizo ya wapi njo ya mzuri ya kibiblia?
Ya mzuri ile yenye sasa unataka tupatia tuisikie juu hapa tushapotea.
Merci.
Ndio.
Ninawapatia hapa verset 5 mwa hii Biblia yote kuanzia Mwanzo chapitre 1 mpaka Apocalypse chapitre 22 verset 21. Hakuna hata mtu mmoja mwenye alibatizaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na hakuna mtu hata mmoja mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa tunasoma Biblia sawa? Okay. Matthieu chapitre 28. Tunaanzia pale, sawa? Okay. Matthieu chapitre 28 tunakamata verset yake ya 19. Matthieu 28 verset 19. Pale njo muandike ni za mingi. Donge huku mwaibu tembo huko mtumishi ambu njo pèlerin kama njo nani kwe. Kama njo chipite. Ku radio nilimregeza nikamkanyakia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nikamuonesha kama unapenda uangalie ingia kuku. Amina, amina. Ule amesema amina basi kana najua njo vérité. Que Dieu vous bénisse. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ya bongo isha isha mwaibu tembo. Wakati ya kusema ya kudénoncer nabii wa uongo imefika, hakuna kuficha. Mwingine alikuwa huko iko nanitafuta, iko natembea na basoda. Aseme njo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inaomba tunaonesha vyote wazi. Matthieu chapitre 28 verset 19. Musikie jinsi Yesu anasema. Yesu anasema hivi: kwendeni basi. Oui. Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu. Yesu ndio anasema, anaambia wanafunzi wake. Sasa tuelewe verse. Cha kwanza, Yesu yuko anaambia wanafunzi wake, enendeni mkafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuelewe verse sasa. Yesu si anaambia wanafunzi yake. Yesu yeye peke peke mkinywa yake. Ile sikatale ile ni kweli, Yesu ndio anasema. Merci. Sasa tuanalize verse. Yesu anasema muende wabatiza kwa jina la Baba. Jina la nani? La Baba. Tuende polepole. Tuulize na wewe. Dada yangu hata pale tukimuuliza, dada, baba yako njoo nani? Tupatie jina la baba yako. Dada yangu atasema baba yangu njoo nani? Njoo Kakule. Hata nyie wote kule. Wakibauliza aseme babako jina yake nani? Mtoto hata mdogo mwenye iko hapa, wakimuuliza jina baba yako njoo nani? Ule mtoto hata alikuwa akikuwa ngali akili ya chini atasema babangu njoo baba. Wala atasema babangu njoo papa. Lakini mtoto mwenye iko na akili atasema jina ya babangu njoo Kakule, yeye njoo Kasereka, we njoo Mutuba. Yaani baba, wakati Biblia inasema wabatize kwa jina la Baba, ile jina la Baba selo Biblia tutajua kama njoo jina la baba gani. Ile jina ya baba njoo ya wapi? Sasa tulikuwa naenda kura enrôlement wakati wanatupatia makarte d'électeur, walikuwa wanatuuliza donnez le nom du père. Pana jina ya baba yako. Yesu ulikuwa unatia uti baba yangu njoo baba? Hapana, ulikuwa unasema baba yangu njoo Kasomborene, baba yangu njoo Kakule, baba yangu njoo Kangiriti. Alo, tusikie verse. Muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wakati anasema la Baba, yani Baba iko na jina, la Mwana, yani ule mwana iko na jina, ya la Roho Mtakatifu, yani ule Mtakatifu, Roho Mtakatifu iko na jina. Sasa tuangalie wale wenye Yesu alitumaka. Tuangalie kama balienda batiza namna gani, tuke tujue ile jina. Okay, tukamate Actes des Apôtres, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume chapitre 2 37 à 38. Njo vérité ile frère. Hata unapinga mais c'est ça la vérité. Inasomeka hivi. Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37 à 38. Andiko inasomeka hivi. Wale wenye Yesu alituma. Sikia gisi Petro hapa anasema. Wakati waliposikia maneno haya, wakachoma katika mioyo yao. Wakamwambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu tufanye nini? Sikia jibu ya mitume wenye Yesu alituma. Petro akajibia, tubuni. Petro akamwambia, tubuni mukabatizwe kila mumoja kwa jina lake Yesu Kristo, ndipo mtapata ondoleo ya dhambi. Yaani ile jina ya Baba njo Yesu Kristo. Jina ya ngoja kwanza mtauliza.
Yesu hapa anakupatia.
Ndio atasema vile. Donc Yesu alikuwa mpofu kwa
Yesu hapa anakupatia ordre.
Nitajibu.
Ubatize kwa jina la Baba na la Mwana.
Shefa.
Wewe unabadilisha kwa yako.
Shefa. Nyie napana eske mnapenda nipande repose? Mnapenda nipande repose? Ukuwe stable. Yenye niko nafaa hapa. Samani, yenye niko nafaa hapa nina vizoea. Na ile makesho yote washaka niuliza hayo. Unasikia frère? Wa mitume bakabatiza kwa jina lake Yesu Kristo. Eputa Yesu na kweli mko na raison. Yesu alibatuma aseme muwabatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Vile wanafunzi hao walienda elewa kama ile jina njoo ya wapi. Okay, sikia sasa. Ameuliza kesho anasema hivyo sasa kati ya wamie Petro na nani na ba Yesu. Kwa tufuate nani? Ni kumbe wanafunzi walidanganyikaka. Hapana, wakudanganyikaka. Tusome tena mu Biblia gisi Yesu. Donc msikuwa nafuata verse moya. Mkristo aende yake ku verse moya. Verse zinakompletanaka mkia bibo. Tukamate hapa Matthieu chapitre 10 verset 40. Matthieu chapitre 10 verset 40. Msikie kama Biblia inasomeka nini. Matthieu chapitre 10 verset 40 inasomeka hivi, msikie. Yesu yeye peka peka tena anawaambia sana batumba, anasema nini? Yeye ambaye atakayewasikia ninyi amenisikia mimi. Aseme nyie wanafunzi wangu kwenye nina batuma, mwenye atabasikia nyie atakuwa na amenisikia mimi. Nisikie kwanza.
Asema kwa ubatizo eh. Asema kwa ubatizo eh. Asema pala basema kwa ubatizo. Pala basema kwa ubatizo.
Watu wana pale habari njema. Na useme tena Ubatizo.
Cha ubatizo.
Acha maliza cha ubatizo. Wewe watabasikia, wamenisikia twende leo na
Okay, merci. Wanafunzi Yesu anawaambia nini? Yule mwenye atawasikia nyie wanafunzi, vedile kuvyenye mtasema nyie atakuwa deja na amefanya nini? Na amenisikia mimi. Wanafunzi kwenye walienda wakabatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. E pourtant Yesu alishakasema, ngoja utasema.
Tunaka Yesu kule kweshi nako. Wale tunaka Yesu
Oh, eske no man.
Msikilize kwa msikilize.
Yesu anakupatia ordre wewe ubatize hivi. Mais chini cha kusema watawasikia kwa maneno ya Yesu hapana ubatizo.
Bon, tunafanya hivi frère. Samani frère.
Batiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ile ndio ordre ya mwisho.
Sasa bapatize.
Acha bapate.
No, musikie pardon frère. Shefa sikia. Wakati unaona msikie Biblia wanatembeaka nayo hivi. Kumbe unaona mimi si niko napana mapreve ya wenye Yesu alituma wakabatiza kwa jina la nani?
Sisi tunakuchunguza tunafuata.
Ngoja kwanza. Mtu anakuwa na esprit. Unakuwa na mimi navizoea. Ngoja nikishasema naona nasema. Mie niko naleta preve ya wenye Yesu alituma wakabatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Asa nasikia wenye Yesu alituma wakabatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Mimi niko naleta preve. Alafu sasa ninamaliza kusema frere naye ananipatia preve ya wenye walibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Yesu ndio alipata ile ordre. Wale walidevie de route.
Abakudevie.
Mkubwa njoo wapi bwana?
Abakudevie.
Bali
Eda ere senya atabatiza kwa jina la Yesu.
Okay.
Deja juu Yesu hajawapatia ordre.
Musikie.
Père du Fils.
Musikie.
Ile ni okay, Yesu kwambia
Mbona msikie, tusikonglire Biblia njo inasemaka. Hii njo inasema cha mwisho.
tunafuata.
Msikie cha mwisho sasa. Hapa useme na wewe ulete vyako ulete wa prove.
Sisi tuna
Wakolosai chapitre 3. Wakolosai chapitre 3 verset 17. Pale sisi ndio tunasimamiaka sie. Sasa tuko nasema vyetu vinakuwa prouvé par les écritures. Yaani usilete vya mkichwa yako.
sisi hatuone kama mandeto kubila
Alafu njoo hili. Ndio, uko na raison na wewe utaprouve vyako. Wakolosai chapitre 3.
Sema.
tunaongea kwenye wao yuko nasema tu.
Tuko nasema tunaongea.
Alo, ngoja pole pole.
Colossiens.
Tushasoma. Wakolosai chapitre 3 verset 17. Sikia gisi tena wanatuambia kama utapinga Mungu ndio anajua. Inasomeka hivi: na kila kitu, sikia, na kila kitu mtakachokifanya katika neno au katika tendo, katika kanisa zenu, fanyeni yote kwa jina la Yesu Kristo. Ile ni verse iko pale. Aseme ijapokuwa wanafunzi hao walishakaelewa kama Baba ni nani, kwa jina la Baba ni nani, Mwana ni nani, Roho Mtakatifu ni nani. Njoo kumwisho wanasema kila kitu kenye mtakuwa nafanya, mufanye yote kwa jina la nini? La Yesu Kristo. Yaani kama ni bateme tufanye nini? Tuifanye kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Ya baptême iko.
Iko.
Aya, wacha vile.
Au nom du Père, du Fils
Ordre ya matendo
Mwalisema kabila ni nani bwana?
iko ordre pale ya
iko existe.
Alo.
Wasikia, acha vile.
Alo boss.
Ile ni vingine viko na lubaka kuna sema.
Alo mukangiriria.
Ma iko.
Okay, tunafanya hivi.
Mukangiriria.
Wasikia.
Ale mwenye mwalisema katika kwa ordre yako kuna kila kitu chote kushinda ya Yesu ni nani?
Okay papa. Msikie kesho. Mwenye alisema.
Mwalisema vile ni nani?
Okay, msikie.
Mwalisema vile ni nani bwana?
Nishapana ngoja nipane verse.
Yesu yeye peke ndio maître.
Mwalisema kila kitu chote tukisema kwa jina ya Yesu ni nani kwanza?
Yesu ndio maître. Wasikia nakwambia wewe fanya hivi.
Si mimi ndio mko nauliza.
Kuko mwingine mwana kuambia vile.
Lakini mnipe parole. Alo.
Na la Roho Mtakatifu.
Na kuko mwingine mwana kuambia.
Alo, sikia kwanza. Alo, sikia kwanza.
Mukangiriri.
Alo, mnipatie parole. Mnipatie parole. Ona baba wafuasi wa Yesu. Wasikia kweli? Alo. Nisikie kwanza. Ona wafuasi wa Yesu. Aba wafuasi wa Yesu. Mimi shaketa comprendre bien. Aba wafuasi wa Yesu balionaka njo Yesu. Unasikia? Habakuonaka baba. Waliendaka croire que tu Mungu ule baba tu ni huyu maître ndio Yesu ndio Mungu.
Ah. Kedier,
Mais yeye anashapatia ordre. Yeye ameshapata
Ndio. Ndio. Meba nda comprendre que tu bomba haikuwa huyu mwenye bomba tu.
anadevia ordre ya Yesu.
Kedier Benis. Kedier Benis.
Walienda banda raisonner tu gizi Yesu ndio Mungu.
Ule ni mbarikiwa. Ah, ule ni mbarikiwa. Okay, tunafanya hivi frere. Tunafanya hivi. Alo msikie pardon.
Yeye
Rudia kumwanzo kwanza.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Tunafanya hivi. Mzee, mzee, mie ndio Mungu nauliza, iba discussion ya nini tena kweli?
Ukifuata na huyu mwimbaji
Mwa ile maulizo yote msikie. Tunauliza question. Frère, sikia papa, papa. Papa, puka funga kinywa yetu ufanye hivi. Tupatie verse ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Njoo hii. Juu sasa ni ordre, usije tunadanganya hiyo.
Andiko yenyewe iko mu Biblia.
Voilà. Tunafanya hivi, msikie.
Mwende mkabatiza kwa jina la Baba la Mwana wa mtume.
Ehe. Aliambia watu gani? Walibatiza vile?
Ama de tuna kwa operation yake.
Eske onjo utasema walidetournaka kweli? Yesu anasema mwenye atasikia wanafunzi wangu amenisikia, amenisikia. Na tena yeye peka peka alibatokele.
Ile andiko ya Yesu yenyewe alisema tunapaswa itosha mu Biblia.
Hapana, Yesu, hapana, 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 hapana.
Tunapaswa itosha
Haleluya! Haleluya, haleluya.
Sie tuna raison.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ubatizo wa kweli unatendeka kwa jina la nani? La Yesu. Tunarudia mu verse Matendo ya Mitume 2:37. Ba mitume wenye Yesu alituma, sikia kisi walibatiza. Biblia inasomeka hivi. Waliposikia Actes des Apôtres chapitre 2, msikie kweli. Njoo verite ile, hata unapinga njoo ile. Utupatie na wewe verse ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na sisi tunafunga kinywa. Okay. Tunakamata verse.
Sikiliza kwanza la verset.
Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37 à 38. Inasomeka hivi. Wakati waliposikia maneno haya, wakachoma katika mioyo yao, wakaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini? Petro akawajibia, tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, ndipo mutapata ondoleo ya dhambi.
Sasa wakati yenyewe tuko nafanya dissertation tuna discerne kale ka phrase kwa jina la Yesu.
Haina problem.
Yesu yeye alitupatia ordre ya kwenda kuwa baptisé au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Huyu wakati yenyewe anaenda kufanya development, anaenda donc pour que Jésus a donné déjà au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Musikie huyu.
Wakati yenyewe atenda anaenda sasa ile jour isha kwa déjà style yenyewe asha donné. Wakati yenyewe sasa watu wanaenda batiziwa, kisi Yesu alisema kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Yesu yeye peke peke haiko wa mitume.
Sasa kwa jina la Yesu déjà Yesu aiprône déjà njo rythme.
Haiko tunafanya hivi frère, papa. Unasema useme unaona problem, msikie. Bado mzee, unaona hivi sisi tunavizoea. Tunasema hivi. Wewe unasema useme njoo ritme ya kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Njo yenyewe Yesu alidonné.
Okay, njoo yenye Yesu alipana.
Ndio.
Tunasema hivi, hawa wenye walibatiza kwa jina lake Yesu Kristo.
Si mwile donné déjà avant.
Oh.
Bado tumpone question nyingine. Yo Yesu alibatizwa kwa namna gani? Alibatizwa namna gani?
Merci. Ile makenjo ile makesho sasa. Hapana kuuliza uliza. Mimi nishauliza niseme na nyie hapa kwa hii parking yenu msikie.
Na Yesu alibatiza namna gani?
Ndio tunapana jibu. Msikie. Kwa hii parking yenu ya Kasindi. Ninapana tu devoir moya. Nyie wote munisikie na mwenye atapata réponse narudiaka tena hapa mwa semene Mungu akinipatia neema. Bashofere wote na bapapa hapa wenye naheshimia nyie wote. Mtupatie verse ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Njoo ile yenye nawapatia. Alafu wanauliza kesho nyingine. Asemi Bwana Yesu alibatizwa kwa jina la nani? Iko kesho ya mzuri na sisi tunakupatia tu, hatutuletei kesho réponse ya mkichwa yetu. Tunaleta tu réponse ya mubible frère. Mais avant nipane ile réponse, ninaanza kupatia kwanza Actes des Apôtres 19, mjue kwanza kwamba ubatizo ya kweli. Najua moto ishawaka kumanjonjo. Unajua mambo iko trop. Okay, Actes des Apôtres chapitre 19 verset 1 mpaka 5. Ile iko kweli niko nabambia hapa, hata unapinga mais njo vérité, njo ile, njo ile. Actes des Apôtres 19 1 à 5 inasomeka hivi. Ikakuwa wakati Apolo alipokuwa katika Korintho, akikwisha kupita katika nchi za juu, katika Efeso, akafika Efeso, akaona wanafunzi wengine, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini? Wakamwambia, wakamjibu, hapana, hatukusikia ya kama kuko Roho Mtakatifu. Akawauliza, basi mlibatiziwa kwa ubatizo ya namna gani?
Hawa walikuwa kana washabatiziwa. Sikia réponse yao. Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohane. Verset 4. Paulo akasema Yohane alibatiza watu kwa ubatizo wa toba, hakikisha kuwa wakiambia watu kwamba wamwamini yeye atakayekuja ndiye Yesu Kristo. Sikia hapa verset 5. Watu wa Efeso waliposikia maneno haya wakabatizwa tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Vérité iko très mu Biblia que mubote wenye waliaminiaka Yesu, hawa ni watu wenye walikuwa kana walishabatiziwa. Oro mu visomo vyetu wanatuambiaka que mtu abatizwake mara pili. Wanatuambiaka aseme mtu abatizwake mara pili. Hawa ni watu wenye walikuwa kana walishabatiziwa. Na Biblia inasema kwamba wakabatizwa tena kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Hapana la Baba na la Mwana.
Hapana la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nakwambia kweli. Na njoo kila mtu nakwambia mwa hapa nyie wote. Kila mtu mwenye kwa mkanisa ya kusema kwamba Mungu ni utatu, ile kanisa ni ya shetani. Parce que Trinité ni ya Warome. Tuchome Trinité. Tuchome Trinité. Tuchome Trinité. Trinité ni ya haiko ya Biblia. Mungu ni mmoja, jinsi na wewe uliumbiwa kwa mmoja. Alafu question yako njoo hii. Matthieu chapitre 3. Okay. Tunakamata Matthieu chapitre 3 verset 13. Uandike ile verset mzuri. Ameuliza question. Na Yesu alibatizwa kwa jina la nani? Tusikie sasa bien. Inasomeka hivi. Matthieu chapitre 13, chapitre 3 verset 13. Inasomeka hivi. Wakati ule Yesu akatoka Galilaya hata kufika Yorodani kwa Yohane ili abatizwe naye. Lakini Yohane alitaka kumzuiza akisema, mimi ndiye inahitaji kubatizwa nawe, nawe unakuja tena kwangu. Yesu akamwambia nini? Sikia réponse ya Yesu frère, kama unatumikishaka na wewe hapa Samii. Sikia kisi Yesu akamwambia nini? Yesu akamjibu hivi, kubali sasa, kwa sababu hivi imetupasa kutimiza haki yote. Imetupasa kutimiza haki yote. Basi sikia hapa kurope hapa msikuwa mko kuwa na esprit ya débat.
Haki ya nani?
Wakati mtu yuko anasema unamsikiaka kwanza. Nero kama unashasema mbaya unanikia nikanyakia vile kwa wakati yako ya kusema. Unasikia? Alafu njoo ile.
Anya kumwanzo, anya pale kumwanzo.
Nianze kumwanzo. Aseme nianze kumwanzo, nianze tena ile verse. Yesu alibatizwa kwa jina la nani? Tunapenda tujue vérité ya Biblia. Wakati ule Yesu alitoka Galilaya hata kufika Yordani kwa Yohani abatizwe naye. Lakini Yohani alitaka kumzuiza akisema, mimi ndiye ninahitaji kubatizwa na wewe, nawe unakuja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa sababu imetupasa kutimiza haki yote. Basi akatazama mbinguni. Samani, wakati Yesu samani. Basi wakati Yesu alipobatizwa, mara moja sauti ikatoka katika maji, na tazama mbingu zikafunguka, na akaona Roho Mtakatifu akashuka, lakini huo alikuja juu yake, na tazama sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu ambaye ninapendezwa naye. Réponse.
Pale kutoka ngapi?
Ngoja kwanza, mimi na répondre kwanza.
Pale kutoka ngapi?
Yesu wakati alibatiziwa, mwenye alimubatiza ilikuwa ni Jean Baptiste. Or baptême ya Jean Baptiste haiko kusema ilikuwa kwa baptême ya kusema kwamba Yesu tunakubatiza kwa jina la Yesu, hapana. Kenye kiliacha Yesu anaenda mbaptême, anabatiziwa na Yohane, c'était quoi? Mnajua kwamba Jean Baptiste alikuwa prophète mwenye iko na kuya tangaza ujio wa Messi na njo Yesu Kristo. Kenye kiliacha Yesu anaenda pita mule mumaya abatiziwe, alienda pita mule pour que Jean Baptiste amuintronize mkazi yenye anataka fanya mbele. Alafu wakati Yesu aliingia mumai, hakuna verse ya kusema kwamba Yesu alibatizwa kwa jina fulani, hakuna. Veut dire alipita mwa ile baptême ya Jean pour que Jean Baptiste amuintronize na amwachie mission ya kufanya kazi. Parce que vile ndio succession vitu vinakuwa mu société. Kama kwa mfano nilikuwa mkubwa, ninapenda niache mwingine, inaomba huyu mwenye ache na muintronize na watu wote waone gisi huyu ndio mwenye anabakia. Raison pour laquelle sa Jésus alikuwa baptisé, kukatokea sauti aseme ule ndio mumusikie ule. Veut dire wakati Jean Baptiste anabaptize Jésus ilikuwa pale na hakuya kuwa vya jina na hakuna jina, hakuna. Nikisema walibatizaka Yesu kwa jina ya hivi na ninadanganya. Parce que verset hakuna kenye kinasema vile. Alafu ba frères et sœurs, ninawaambia kweli, mubaptême Mubiblia hakuna mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, hakuna. Ninabambia kweli. Kama uko na ile verset, bienvenue, Biblia zinayala hapa.
Bon, mimi nauliza. Wewe umepinga trois trinité. Ingai. Ile trois trinité hizi mimi naijua. Uko Baba, Yesu na Roho Mtakatifu. Ingai.
Ya yuwe.
Ah ah.
Frère aseme, sema tu.
Mimi nasema ile trois trinité uko Mungu ronge Baba, mtu anajua Baba na Yesu na Roho Mtakatifu. Ngai. Wewe useme Biblia inasema seme haiko. Oro tanisikie kwanza Yesu yeye peke peke asha ireconnaître. Akasema tumbatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndio trois trinité mwenyewe pale. Maana yeye anaijua gizi iko deja.
Okay, msikie.
Wewe utaonyesha kwenye wewe
Ni répondre, réponse njo hii. Maana ya kusema Trinité, mulatin banaita trianitas, qui signifie trois qui sont unis. Donc batatu wenye wanaungana. Ce qui est faux dans la Bible, vyenye viko faux parce que Trinité ilianzia kwa année 312 na mwe venye balianja ni ce sont des Romains kwa wakati ya Constantin, bali adopte kwa wakati ya Concile de Nicée. Juu ya nini? Mudunia mzima kila mtu alikuwa anaisha kuwa na kamungu wake, Mungu wake, Mungu wake, Mungu wake, Mungu wake. Ndio watu wakaenda analyser parce que na kwa Yahudi bana reconnaître Mungu mmoja.
Arwa sahala mkaidi ngolo mkaidi ya yo.
Kwa Yahudi bana reconnaître Mungu mmoja na ule Mungu ndio mwenye walikuwa naita Yahweh, wana Yehova. Unasikia? Mungu mmoja. Wenyewe walianja Trinité, ce sont des Romains. Alafu frère, si tuna reconnaître que kama Trinité iko, il faut watu watuprouver par la Bible. Juu ya nini?
Wasema
Hapo wanasema hivi. Wanasema waseme Baba ni mwingine. Wanasema na Mwana ni mwingine. Wanasema na Roho Mtakatifu ni mwingine. Aseme hivyo wale watatu njoo wapi? Njo mumoya. Sasa hapana. Mbona sie tunasoma hasa Biblia? Deutéronome chapitre 6 verset 4. Musikie verset.
Aloe, lakini onda paronga kwa kata kalimu kidogo. Bwana kata kalimu kidogo. Wewe uko asema tu unakuelewa. Useme pale pengine kuna mnajua Mungu mmoja ule Yahweh. Ingai. Lakini deja hapa mimi nimepata deja kwanza baadaye. Kwanza Roho Mtakatifu. Tupate kwanza Yesu pomba. Inga kwanza yeye Yesu. Yeye peke peke sasa batiziwa, sauti inatoka mama yule. Ya nani? Ya Baba. Deja pale ni Yesu na ule Baba wanakuwa baadaye. Inga. Wale si wale deja wale mmeona hapo clear mara moja.
Okay, merci. Selon okay, msikie, pardon, sikia.
Na roho nayo kwa
Selon frère anasema, msikie. Aseme wakati Yesu aliba, kama Yesu, kama yeye ndio Mungu Baba, mjua nini tena sauti ilitoka mbinguni? Ile ndio grand problème yetu tunakuwa nao mu société. Veut dire na sie kule mchisomo na banatuambia kwamba waone na sauti ilitoka mbinguni, amuna Roho Mtakatifu iliyokea saka likuku. Mais acha nikwambie vérité. Jean chapitre 3 verset 13. Msikie vérité. Oh. Vérité njoo iwa frère. Mungu ni mumoya gisi wewe uko mumoya na Mungu ni mumoya. Njoo ile. Wewe uko pale huko watu hata ilikuwa yeye. Eputa Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake. Okay, tunakamata Jean chapitre 3 verset 13. Waje kunifuata. Au watu waje nimalize vyangu niende.
Hapana, bongo mimi nakufuata.
hapana mtu.
C'est ça le grand problème.
Nimekuwa nijibia. Nimekuwa nijibia.
Hapana, haiko ubishi.
Mimi haiko ubishi.
Ah, bado msikie kwanza. Avant nijibie ribia jibia.
Asema endelee kufundisha.
Okay, merci. Donc basi nipose tena question.
Tunaenda mara moja.
Ile iko problème ya religion mwa Butembo, msikie. Ukaenda na madini za mingi huku, sasa mtu anataka uliza question mkisoma mbwe utakufuru, utakufuru. No! Hapana ba frère, Bible njoo hizi. Mwenye iko na question uliza. Njoo ile, muulize.
Mbona
Muulize, hapana kuficha. Kweli naomba mnakuwa naonesha wote, basi niulize juu ya nini? Na kubishana haiko zambi, hapana nijibie huyu. Ngoja nikupatia verset. Actes des Apôtres chapitre 17 verset 17.
aje kuya huku.
Baba Biblia kwanza Biblia heshimika.
Watafuta kwanza.
Biblia inaheshimika.
Okay, msikie. Avant nijibie frère, ninapana verset parce que wanasemaka na kubishana kwa maneno ya Mungu ni zambi. Actes des Apôtres 17 17 inasomeka hivi: basi wakati ule Inasomeka hivi: basi Paulo katika sinagogi alibishana na Wayuda wenye kuogopa Mungu, na kila siku alibishana katika soko pamoja na wote waliokutana naye. Wamitume ba Yesu na Yesu alibishana na shetani, na wamitume ba Yesu walikuwa na bishana. Kubishana haiko zambi, mtu asikudanganye. Mtu uogopa mabishano donge hana argument na hana argument. Alafu frère, question yako nyumeuliza, umesema uti eske Yesu tena njoo atakuwa baba aye. Nimesema na kuonesha kama alibatiziwaka, sauti ilitoka mbinguni ilikuwa ya nani? Okay. Très bien. Jean chapitre 3 verset 13. Parce que ninawaambia kweli bila kuwadanganya. Kila mwenye kunanisikia sasa hii bila kuwadanganya. Avant nisome verset hii Jean 3:13. Jésus Christ yeye ndio Mungu wa kweli. C'est lui le Dieu véritable. Mimi nataka kuonesha vyote mu Biblia. Na kama unapinga wao kusema Yesu haiko Mungu, unipatie verset kuonesha kama Mungu wa kweli ni nani mbali na Yesu. Kama unapinga, mtayarishe pale ulete verset. Msikuwa naleta leta madideologie zenu za madini, utayarishe ile verset. Jean chapitre 3 verset 13 inasomeka hivi. Inasomeka hivi. Yesu anasoma, isikia Yesu inasomeka hivi. Biblia inasomeka hivi. Na hapana mtu, sikia jinsi Biblia inasema, tuangalie Yesu alibatiziwa pale. Sauti ikatoka mbinguni tena. Hivyo ile sauti ilikuwa ya nani? Maana ndio baba Selo akili za wanadamu. Mimi tusikie contraire. Biblia inasomeka hivi. Na hapana mtu aliyepanda mbinguni ila yeye aliyeshuka toka mbinguni ndiye mwana wa watu aliye mbinguni. Eske umeelewa ile verse? Nirudie mwayo musikie. Hauelewe? Yesu iko naambia Nikodemo, anamwambia hivi. Na hapana mtu, nasomeka Jean chapitre 3:13. Na hapana mtu aliyepanda mbinguni ila yeye aliyeshuka. Aseme hakuna mtu mwenye alipandaka mbinguni ila yeye aliyeshuka toka wapi? Mbinguni. Mwenye alishuka toka mbinguni ni Yesu, eh? Ila yeye aliyeshuka toka mbinguni ndiye mwana wa watu aliye mbinguni. Veut dire Jésus iko mbele ya Nikodemu, anasema hakuna mwenye alitokaka mbinguni ila mwenye alitoka mbinguni ndiye mwana wa watu. Eputani Jésus iko mbele ya Nikodemu, anajirepresente mbele ya Nikodemu, meta anasema ni mwana wa watu aliye wapi? Mbinguni. Veut dire iko sur terre na tena iko chini kudunia. Il est le Dieu, iko Mungu mwenye iko omnipresent. Watu walikuwa wanamuona kudunia wanasema ni kama mtu mmoja hivi, mais il était Dieu lui-même, alikuwa ni Mungu yeye peke. Na kama unapinga, na kama unapinga, na kama unapinga, ninakupatia verset nyingine. Njoo hii, Jean chapitre 14 verset 9. Jean chapitre 14 verset 9. Wala nianzie ku Jean chapitre 3 verset 20. Jean chapitre 3 verset 20 inasomeka hivi. Wakati uko naomba useme Baba, Mungu, Mungu, Mungu. Ule Mungu naomba tunajua jina yake. Uko naomba Mungu mwenye unajua. Sasa unaomba Yesu, Yesu alisema mtakapoomba lolote kwa jina langu mimi Yesu nitalifanya. Parce que yeye ndio Baba. C'est lui, yeye ndio Baba. Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu Kristo. Jean chapitre 5 verset 20 sikia inasomeka hivi. Inasomeka hivi. Nasi tunajua kwamba mwana amekwisha kuja, naye ametupatia sisi akili ili tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tuko ndani yake aliye wa kweli, ndani ya mwana Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo yeye ndio Mungu wa kweli na uzima wa milele. Munipatie jina ya Mungu wa kweli mwingine kama haiko Yesu.
Hii Swahili ni Swahili gani?
Ah, Swahili tukamate na Francais na ya Katoliki ndio tunaisoma. Iko ni ya haina problème, tunasoma muzote.
Tafsiri zinataka kuya
Tusome na mufrase, musikie na mufrase.
Matafsiri tafsiri zile zishakuwa na
Francais ndio hii. Okay, haina problème papa, tutasoma vyote. Ninaleta na Kiebrania vyote tutavileta tu. Siku nafikaka hapa nakiaka na ile livre. Okay, Jean chapitre 5 verset 20 inasomeka hivi. Nous savons aussi que le Fils de Dieu est venu et qu'il nous a donné l'intelligence pour connaître le Dieu véritable. Et nous, nous sommes dans le véritable, le Fils, Jésus-Christ. Ce Fils est lui-même le Dieu véritable et la vie éternelle. Veut dire, Biblia inasema le Fils est lui-même, veut dire il n'y a pas un autre. Ule mmoja, le Fils est lui-même le Dieu véritable et la vie éternelle. Njoo ile.
Alafu kama unapinga ile, ninakamata verse nyingine ya mwisho. Verse ya mwisho nyingine njoo hii. Jean, Actes des Apôtres chapitre 4 verset 4 verset tunakamata Actes des Apôtres chapitre 4 verset 12. Sikia ba mitume ba Yesu gisi banakwambia frère. Frère, nakwambia kweli. Yesu ndio Mungu wa kweli. Ukiamini Yesu unabatizwa na mjina ya Yesu. Hakuna mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Mungu ni mmoja. Jinsi wewe uko mmoja na Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Alafu tukamate hapa Eja chapitre 4 verset 12. Nani Actes des Apôtres samani bila Eja. Inasomeka hivi. Petro anasema wala msikie. Wafrere msikie. Actes des Apôtres 4:12. Nioneshe. Okay, onesha huko hakuna shida. Pardon.
Mbona ni wewe sipoke wewe.
Biblia inasema hivi, Actes des Apôtres 4:12 inasomeka hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine na hakuna jina lengine tulilopewa tupate kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu. Biblia iko clear, inasema hakuna wokovu katika mwingine na hakuna jina lengine tulilopewa tupate kuokolewa nalo isipokuwa jina moja ya nani? Ya Yesu Kristo. Vedire jina yenye iko yulu ya yulu yenye iko yulu ya vyote, c'est le Seigneur Jésus Christ. Munasema mse Yesu haiko Mungu Baba, mnipatie jina yenye iko yulu ya majina ya yulu ya jina ya Yesu. Mnipatie ile jina. Biblia hapa inasema hakuna yengine jina sauf le nom de qui? De Jésus Christ. Ah, okay. Oui.
Ulizo.
Oui. Ulizo.
Mwalimu, wakati ulianza kufundisha tulituambia kukunywa pombe nini. Sasa tajisikia yeye nikishakuwa na Yesu. Porque nimekuwa na Yesu. Tafanana kama style yenyewe parce que niko tafanana.
Useme sana watu wakusikie. Wafrere msikie. Mwenye anapinga venye niko nasema huko chombo cha shetani. Kama unaona niko wa shetani pia prouvé par les écritures. Parce que niko siri na venye niko nasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Frere anasema hivi. Aseme mbona nilifika hapa nikasema niseme kukunywa pombe haiko nini zambi. Iba mwenye aliamini Yesu atakuwa na tabia ya namuna gani? Merci beaucoup. Tunapana réponse. Mtu mwenye ameamini Yesu, nilisema hivi, sikia frere, mwa hii Bible muko maverse za kukataza mtu asikunye pombe. Tena mwa hii Bible muko maverse za kusema mtu akunye, ziko. Eske mtu ananielewa? Sawa. Vediri, mwa hii Biblia muko vyote. Njoo Biblia kwingine inasema kwamba roho na akili zifanye nini? Roho na akili zitumike. Wanasema ukunye, kwingine wanasema ukunye kidogo, kwingine wanasema usilewe, kwingine wanasema vedire, vyote vinakuwa mu Biblia. Njoo Biblia inatuambia roho na akili zifanye nini? Zitumike. Lakini sie kenye tunakondane njoo hiki. Mtu asikie anashimama hapa anasema kukunywa ni dhambi, atupatie verse. Kama wewe kusema useme kukunywa ni dhambi, leta verse, leta hayo. Tupatie verse. Mimi niko hapa siku yake, mimi usikie unasema useme kukunywa ni dhambi. No. Unasikia? Vedere si yenye tunapingana nayo sekwa. Tunapinganaka na watu wenye wanakuya ongeza mu Biblia. Mtu anakuya ongeza vinyabiko vile ndio yenye sisi tunapinganaka navyo. Unasikia frere? Vedire, wewe mwenye uko ndani ya Yesu unapaswa ishi hivi. Sikia. Unaishi katika neema. Tite chapitre 2 verset 9. Mwenye ameuliza kesiba mwenye iko Yesu ibo ataishi namna gani? Tite 2:9. Njoo hii verset. Na njoo ina kupatia doctrine yetu kama sisi tunatembeaka namna gani. Biblia inasema ke tout est permis mais tout n'est pas utile. Sikia gisi sisi tunatembeaka na Yesu. Andiko inasomeka hivi. Tito chapitre 2 ndiyo inasomeka hivi. Naona verset 11, samani unisamehe pale. Inasomeka hivi: kwa sababu neema ya Mungu inayoleta wokovu kwa watu, inayoleta wokovu kwa watu imeonekana, inatufundisha. Sikia kama ile neema inatufundisha namna gani sisi wenye tuko mu Yesu. Ile neema inatufundisha sisi kukataa ubaya wote na tamaa za dunia, na tamaa za dunia Na kuishi katika kiasi na haki na utawa katika ulimwengu wa sasa. Vedile sisi tumeamini Yesu, Yesu anasema tuna uzima wa nini? Wa milele. Tunapasha ishi katika oga wake, tunapasha ishi katika kukataa tamaa za dunia, tunapasha ishi katika oga wake. Mesi kinye tunapingana nacho njoo hiki. Mtu asikia analeta vyenye Biblia haikondane na vikondane. Unasikia? Donc usikie unakondane, usikie unakondane vyenye Biblia haikondane. Usikie unaongeza vyenye Biblia haiongeze. Maana Biblia inasema yule anayeongeza na kupunguza ni chombo cha nani? Cha shetani. Alors wa frères et sœurs, nyie wenye mlitusikia leo, tunapenda tubambie kweli yenye tuko natangaza mwa ville de Butembo, njo vérité. Tunakuwaka tunaona pita pita epe partout. Siku itakuya Mungu atatupatia ndakuya hapa na estrima, tutokea installer hapa. Mwenye nimewapatia hii parking, nimewapatia devoir. Mtupatie verset ya mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kesho ya pili nimewaachia devoir ya domicile. Mtupatie jina ya Mungu wa kweli kama ni nani mbali na Yesu. Alafu njoo hili. Alafu wa frère, tunakuwa kama hakuna kesho kose nyingine, tunakuwa kama tunamalizia pale selema, msikie. Kuko watu wenye biko na tutafuta mwa Butembo. Kuko watu wenye biko na tupiganisha mwa Butembo, wanapenda tuishe, tukufe. Lakini nabambia kweli, Mungu wetu iko na tuchunga. Hawezi kuwa mtumishi wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu unakuwa nakuchungiwa na basoda. C'est faux. Basoda wetu sio wenye wanatuchungaka, ni malaika. Wewe mtumishi wa Mungu uliohubiri habari njema, unasimama kwa altare hivyo basoda ndio wanakuchunga hivi kwa altare na mabunduki hivi. Uko na kufundisha nini? Ndio maana tuko na choma manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kitu kingine kinamalizia njoo hiki. Wa frères et sœurs, mtu wa kwenu mtu akifika hapa Butembo et partout analeta évangile contraire na yenye niko na hubiri, ni chombo cha shetani. Ninawaambia kweli, ndio vérité. Mtu oleo kia analeta évangile, ibo analeta wale ba vérandiste ba débat de four, ale kamata 1000, 1500, 1400, ale kamata 500, kamata 1000. Mais sur base de quoi? Na watu wa groupe de pression wanabebewa mwavile, ni wa groupe de pression. Ninawaambia kweli, itafika wakati tena wanakuwa waemboze vingine vyenye hamjue. Mnataka poteza idéologie. $1000 haiko kitu, $500 haiko kitu. Mubakie na position. Wengine ni manabii wa uongo. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunamalizia pale. Siku Mungu atapenda tena tunakuya hapa, lakini tuko na hubiri Mungu wa kweli na jina lake ni Yesu Kristo. Nyewe wenye mlitusikiliza, ubatizo wa kweli ni katika jina la Yesu. Kama huyu batizo nakwambia kweli, njoo vérité, utakufa na sai unaenda kwa shetani. Nyewe wenye mlitusikiliza magharibi ya leo, wanatuita Vocheli. Vocheli signifie la voix du Christ pour la libération. Na mimi jina langu ni Makasani Jacob, mtumishi wa Mungu ambaye anapita fasi yote, niko nahubiri kweli ya Yesu. Mbarikiwe na Yesu. Amina.